Habari za wakati huu ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Yesu. Unayenitazama, unayenisikiliza, karibu kwenye kipindi chetu kifupi kwa siku hii ya leo. Na leo namshukuru Mungu pia nimepata neema ya kuja mbele zako ili niweze kukushirikisha wazo ambalo ninalo katika tafakari yangu ya neno la Mungu. Nakukaribisha sana na wewe unayenitazama, karibu pia kwa utulivu, tusikilizane na tuweze kutafakari pamoja. Neno la leo ambalo nimeona ni vema kukushirikisha linasema kwamba kwa nini Afrika au Tanzania katika imani zetu tunadanganywa kirahisi. Kwa nini Afrika hususan hapa Tanzania katika imani zetu tunadanganywa kirahisi? Nimechambua sababu kadha wa kadha, lakini pia ukishasikiliza unaweza ukatoa ushauri, ukacomment chochote hapo chini kwenye neno lililoandikwa comment. Kabla ya kuanza kusikiliza, tafadhali naomba usubscribe ili uweze kupata mafundisho mbalimbali juu ya ufalme wa Mungu na tafakari za Mungu. Sababu ya kwanza kinachosababisha tudanganywe kirahisi Afrika ni sababu ya kwanza ambayo nimeichambua ni ukosefu wa uelewa wa neno la Mungu. Ukosefu au upungufu. Tunapungua sana katika kuelewa neno la Mungu. Lakini pia hatusomi Biblia. Hii ni kutokana na uvivu tulionao walio wengi. Tukishasomewa Biblia kanisani, tukarudi nyumbani, basi hatuendelei, tunaishia hapo. Unasomewa mstari mmoja ambao ulitakiwa uanzie mwanzoni, uje usome, upite mbele ya mstari ule na nyuma na kabla ya ule mstari. Je, neno la Mungu lilikuwa linamaanisha nini au lilikuwa na maana gani? Tuangalie katika Biblia, ukisoma Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini hili ni neno pana. Lakini ukisoma Mathayo 22 mstari wa 29 anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko na uweza wa Mungu. Kwa walio wengi tunadanganywa kirahisi, tunapelekwa pelekwa na elimu za kila namna kwa sababu ya ule upungufu au ukosefu wa kushiba kwa neno ndani yetu ambao unakuwa umepungua. Kwa hiyo inapelekea akija mhubiri huyu anakusomea mstari mmoja, wewe unausikiliza na unaamini bila kuchanganua na kukaa chini kutafakari kwa kina. Je, hili neno Mungu alimaanisha nini? Alitaka kitokee nini? Hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni tamaa ya haraka ya kufanikiwa na kupata msaada wa miujiza. Tamaa ya haraka kutaka kufanikiwa na kutaka kupata kufanyiwa muujiza wa haraka haraka. Watu wengi wanakimbilia makanisani au misikitini au sehemu za ibada wakitafuta mafanikio ya kidunia. Watu wengi tunakimbilia makanisani, mara leo huko Pentecoste, TAG huko AGT huko sijui FPCT, kesho huko sijui kwa kiboko ya wachawi, huko kwa Tony Kapora, huko kwa nani, huko kote unatafuta nini? Miujiza na kutaka kufanikiwa kwa haraka. Yaani vitu ambavyo tunavitafuta sana makanisani, kupata pesa, kupata kazi, kupata ndoa, kupata wengine uzazi, wengine afya zinakuwa zimedorora, kwa hiyo zinawapelekea wakimbie huku na huku ili kutafuta sehemu ambapo watapata pumziko. Kwao unajikuta kwa uharaka ule Na shida yako ulionayo na matatizo yanayokuzunguka bila kukaa chini na kuchanganua kwamba haya matatizo yamesababishwa na nini. Unashangaa mtu ameingia kichwa kichwa kwa mjanja fulani na muuni fulani amempiga. Hiyo yote ni kwa sababu tunataka vitu vya haraka. Hatutaki process, hatutaki mchakato wa kufanya kitu kwa muda, kwamba hili jambo, mfano nimesoma, lakini muda wangu labda wa kupata kazi haujafika, au labda nitumie maarifa zaidi kuangalia namna kwenye jamii nitakavyoingia na kuweza kusolve problem ili ziweze kunipa pesa. Unaingia kichwa kichwa kwa manabii wanakupiga. Lakini pia uzazi unaweza kukuta una matatizo mengine ya kiafya haujayachunguza, unaenda kwa wahuni wanakupiga huko. Kwa hiyo sana sana tunaangalia, tunataka vitu na mafanikio ya haraka katika mambo hayo niliyosema: ndoa, sijui kazi, pesa na mambo mengine kama hayo ambayo kwa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu hayana maana sana. Mungu zaidi anataka tunaangalia mambo hayo badala ya kuangalia wokovu wa kiroho, yani wokovu wa kiroho, badiliko la maisha. Kwa hiyo inakufanya uwe rahisi kudanganywa na mafundisho ya uongo. Lakini tatu, sababu ya tatu ni upungufu wa ukomavu wa kiroho. Yaani kiroho hatujakomaa. Watu wengi tunakuwa hatujakomaa kiroho. Hatujakomaa kiroho, tunataka ndio kama zile sababu zile zile kama nilivyosema, tunataka tupate vitu kwa haraka. Hujakomaa kiroho, ukisikia fundisho hili linakupeleka, ukisikia hili linakupeleka, ukisikia hili linakupoteza. Kwa hiyo hiyo yote inasababisha watu wengi hususan hapa Tanzania na Afrika, dini zitudanganye. Tusome andiko la Paulo hapa katika kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 14. Tusikie Paulo anasemaje hapa, alikuwa anawaambiaje watu hawa wa Efeso? Alikuwa anawaambiaje kuhusu kukomaa kiroho? Sura ya 4 mstari wa 14 anasema, ila ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo.